Ruto utatutisha kwa sababu wewe uko na polisi, uko na jeshi, uko na GSU, uko na risasi, uko na bunduki, uko na water cannon, mpaka magoons uko nao Bwana Ruto. Ndio kwa sababu unatutisha, lakini sisi tuko tuna silaha moja tu, we have only one weapon. Tuko tuna kura na Mungu. That is the only weapon we have. Sisi tuko tuna kura na Mungu. Wewe uko na jeshi, uko na marisasi, uko na polisi, uko na kila kitu, mpaka uko na magoons. You have all the instruments of violence. Sisi tuko tuna silaha moja tu. Kama mimi niko tu, silaha yangu tu ni moja, kura na Mungu. Na ujue 2027 unapigana na watu na Mungu. Ruto, ujue enemies wako 2027 wale unapigana nao, unapigana na watu na Mungu. You are fighting God and the people. Those are the people you are going to meet in 2027. Hao ndio unaenda kupigana nao 2027. Na hii Kenya hii hakuna watu waoga ambao utauzia uoga at you don't know who you are dealing with. Hakuna. Kama kungekuwa na waoga Kenya hii 1963, kama kungekuwa na waoga wale walipigania. Nataka kusema hivi kwamba kuna siku ambayo inakuja, siku ya June 25th. Siku ya Juni tarehe 25 ni siku ambayo vijana wametangaza kwamba watafanya kumbukumbu ya wale vijana ambao waliuawa Kenya hii June 24. Siku ya tarehe 25 June, vijana wametangaza watafanya commemoration ya vijana ambao zaidi ya 100 waliuawa Kenya hii kwa maandamano, vijana ambao walikuwa abducted na wengine wengi. Sasa tumeona hiyo siku ingekuwa maybe siku ndogo, hata maybe ingekuwa hata maactivists tu wachache watembea hapo kwa barabara wakipiga kelele, lakini Ruto na serikali yake they swung into action. Wamefanya hii siku imekuwa kubwa by issuing threats, issuing warnings, publicizing the day. Ruto na serikali yake wamefanya hiyo siku imekuwa siku kubwa. Sasa saa hizi June 25th is a national talking point. Kila Mkenya ako na interest anaiongelea kwa sababu Ruto wenyewe wameiballoon, wamefanya imekuwa kubwa. Maybe haingekuwa kubwa kama Ruto hawangeiongelea. Hao ndio wameifanya imekuwa siku kubwa mpaka Wakenya wote kila mahali wanaiongelea hiyo siku. Hao ndio wamefanya ingekuwa kubwa. Ruto angeacha hiyo siku hata mtu kwa level ya OCS wa Central Police Station aongelee, sio yeye. Sijui nani wa advise Ruto. Sasa Ruto amefanya hiyo siku ya June 25th imekuwa kubwa kubwa kwa sababu yeye ameiongelea, Wakenya ambao hawakuwa wanajua wakaijua. Na Ruto anatoa vitisho, anatoa vitisho sana, anatoa vitisho mpaka ameambia watu wa opposition, "You don't know who you are dealing with." Ruto anaambia watu wa opposition, "You don't know who you are dealing with." Lakini kusema ukweli, ni nani Kenya hii hajui Ruto kufika saa hii? Ni nani ambaye hajui Ruto? Anasema ati you don't know who you are dealing with. You don't know who you are dealing with. Nani ambaye hajui Ruto Kenya hii saa hii? Ni nini Ruto hajafanya ambaye anaweza fanya? Ruto has already done the worst, the worst of what a human being can do. There is nothing left that he can do. Hakuna kitu mpya anaweza fanya. He has already done the worst. So awache kuambia watu ati you don't know who you are dealing with. Hiyo ni vitisho baridi bwana. Ni nini ingine anabakisha yenye hajafanya? We have already seen the worst of him. Anasema ati you don't know who you are dealing with. Nani ambaye hajui Ruto Kenya? Hata mtoto wa PP1 anajua Ruto in and out. Mtoto wa PP1. Everybody in this country knows Ruto. We know his thinking capacity. We know what he thinks. We know what he can do. We know what he is planning. So asifikirie ati hatumjui. We know you. We know you, Bwana Ruto. We know you who you are. Wacha kutuambia ati you don't know who you are dealing with. We already know you. We know what you can do because you have already done it. We have seen. There is nothing, nothing worse left about who you are dealing with. You don't know who you are dealing with. Nani ambaye hajui Ruto Kenya hii sahi? Ni nini Ruto hajafanya ambaye anaweza fanya? Ruto has already done the worst, the worst of what a human being can do. There is nothing left that he can do.
Hakuna kitu mpya anaweza fanya. He has already done the worst. So awache kuambia watu ati you don't know who you are dealing with. Hiyo ni vitisho baridi bwana. Ni nini ingine anabakisha yenye hajafanya? We have already seen the worst of him. Anasema ati you don't know who you are dealing with. Nani ambaye hajui Ruto Kenya? Hata mtoto wa PP1 anajua Ruto in and out. Mtoto wa PP1. Everybody in this country knows Ruto. We know his thinking capacity. We know what he thinks. We know what he can do. We know what he is planning. So asifikirie ati hatumjui. We know you. We know you, Bwana Ruto. We know you who you are. Wacha kutuambia ati you don't know who you are dealing with. We already know you. We know what you can do because you have already done it. We have seen. There is nothing worse left ambayo hujafanya. We have already seen it. Na utatutisha, Ruto, utatutisha kwa sababu wewe uko na polisi, uko na jeshi, uko na GSU, uko na risasi, uko na bunduki, uko na water cannon, mpaka magoons uko nao Bwana Ruto. Ndio kwa sababu unatutisha. Lakini sisi tuko tuna silaha moja. We have only one weapon. Tuko tuna kura na Mungu. That is the only weapon we have. Sisi tuko tuna kura na Mungu. Wewe uko na jeshi, uko na marisasi, uko na polisi, uko na kila kitu, mpaka uko na magoons. You have all the instruments of violence. Sisi tuko tuna silaha moja tu. Kama mimi niko tu, silaha yangu tu ni moja, kura na Mungu. Na ujue 2027 unapigana na watu na Mungu. Ruto, ujue enemies wako 2027 wale unapigana nao, unapigana na watu na Mungu. You are fighting God and the people. Those are the people you are going to meet in 2027. Hao ndio unaenda kupigana nao 2027. Na hii Kenya hii hakuna watu waoga ambao utauzia uoga at you don't know who you are dealing with. Hakuna. Kama kungekuwa na waoga Kenya hii 1963, kama kungekuwa na waoga wale walipigania independence ya Kenya, kama wangekuwa waoga leo hii hatungekuwa na independence. Wale walipigania multiparty Kenya hii, kama wangekuwa waoga waogope risasi, leo hii hatungekuwa na multiparty. Wale walipigania hii katiba mpya 2010, kama wangekuwa waoga leo hii hatungekuwa na katiba mpya. Watu wanapigania ile kitu tunaita economical liberation of our country. Akina Raila na viongozi wengine walipigania political liberation ambayo tuko nayo. Raila alikuwa mstari wa mbele kupigania multiparty, kupigania economic liberation, political liberation ambayo tuko nayo. Sasa ile kitu inabaki ni economical liberation because our economy is designed to serve a few individuals at the top. Economy yetu imekuwa designed kutumikia watu wachache pale juu. Economy yetu inatumikia watu wachache, watu wachache. Mbunge mmoja anapata milioni 1, mshahara ambaye inaweza lipa madaktari 10, 100,000 kila daktari. Mbunge mmoja. Watu wanapata mshahara ya 30,000, wanakatwa PAYE. Mtu anaenda nyumbani na 22,000. Uchumi yetu iko designed to serve a few individuals at the top. Kenyans are fighting for economical liberation and it must come. This is the time that Kenyans want economical liberation in this country. It is today or never. Na sisi tunaambia hii serikali, kama vijana wamejitokeza wanataka kukumbuka wenzao kwa barabara in a peaceful way, polisi wapatie vijana security, na hawa vijana waambiwe kwamba waache kuwa violent. Kijana usibebe silaha, usibebe mawe, usibebe rungu, just be peaceful. Na polisi msitumwe kwenda kuua watu ambao ni innocent. Polisi msitumwe kwenda kuua watu ambao ni innocent. Kama watu wanataka kufanya procession, polisi sindikisha hao. Kama kuna mtu ananyang'anya watu simu, polisi shika yeye, chukulia yeye hatua. Kama kuna mtu anarusha mawe, huyo ndio mtu inafaa polisi washike. Ama kama kuna mtu anabomoa duka ya mtu ama anaibia watu simu, huyo ndio polisi inafaa washike. Lakini polisi waache kuumiza watu ambao hawana hatia, watu ambao hawana hatia.
Na namaliza kwa kusema hivi, namaliza kwa kusema kwamba serikali ya Dr. William Samoei Ruto ni serikali ambayo Wakenya wameshachoka nayo, na hakuna kitu Ruto atafanya between now and 2027 abadilishe roho za Wakenya. Hata amekuwa Kirinyaga leo akilaunch revival ya kahawa, kufufua kilimo ya kahawa ambayo ilikufa. Ameenda ati anaenda kufufua kilimo ya kahawa. Bwana Ruto, hata ulaunchie Wakenya tickets za kwenda mbinguni kwa Mungu, bado utaenda nyumbani. Asante na Mungu awabariki.